Kutoka nchi zote za maziwa makuu, waheshimiwa mawaziri wenyeji na manaibu mawaziri, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wangu wa dini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wageni wote waalikwa wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni furaha kubwa kwamba na sisi bunge tupo hapa leo siku ya pili ya shughuli hizi zinazohusiana na hitimisho la sisi kama nchi kupata cheti maalum kuhusiana na biashara itakayofuata ya madini haya ambayo tutayafanyia export muda si mrefu. Labda kuchukua fursa hii kukupongezeni sana serikali kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, na salamu hizi mfikie Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba sekta hii ya madini sisi ni mashuhuda kama bunge kwamba imekuwa na mabadiliko makubwa sana katika awamu hii ya tano. Hii ni sekta ambayo miaka ya nyuma imelalamikiwa sana na Watanzania wengi wengi kabisa, tulikuwa haturidhiki kabisa na namna ya uendeshwaji wa sekta ulivyokuwa. Nikichukua maneno ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, tulikuwa tunaliwa na tumeliwa sana, tumeliwa mno, tumeliwa maeneo mengi, lakini kwenye madini tulikuwa tunaachiwa mashimo, tunachopata kiduchu. Lakini sasa tunabadilika, tunabadilika ili tuondokane na taifa la kutembeza bakuli, taifa la kuombaomba. Tuwaache wale jamaa zetu wa jangwani, wao waendelee kutembeza tembeza bakuli, kuombaomba na nini, lakini sisi wengine tumebadilika, tunataka tuende hatua nyingine kubwa zaidi. Naona shekhe anacheka hapa kidogo. Na si Tanzania peke yetu, Afrika tumeonewa sana kwenye eneo hilo na bado. Kwa tunawashukuru ICGLR kwa kuweka msingi huu mzuri unaoweza kutusaidia kuona kwamba tunanufaika na rasilimali madini, ikiwa ni sehemu ya rasilimali nyingine ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia nchi yetu ya Tanzania na nchi zetu za maziwa makuu na Afrika kwa ujumla. Mabadiliko haya ambayo mwongoza kufanyika katika nchi yetu, ikiwepo na bunge kupitisha mabadiliko ya sheria zinazoendana na masuala ya madini, ni mabadiliko makubwa sana yatakayoingia katika historia ya nchi hii kwa miaka mingi sana ijayo. Ni mabadiliko ya kishujaa sana, kwanza kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe kama yeye, lakini pia kwa serikali yake nzima. Tunawapongeza sana. Si jambo rahisi, si jambo rahisi ndugu zangu, maana sekta ya madini duniani imeshikwa na makampuni makubwa machache makubwa, baadhi yake yana uchumi unaozidi nchi yetu mara kadhaa. Likampuni lakini lina uchumi mkubwa kuliko wa nchi yetu. Kwa maana yake linaweza tu likatununua nunua hapa yule na yule na yule, tukanunua nunuliwa hapa. Kwani iliwezekanaje huko nyuma? Si tulikuwa tunanunuliwa nunuliwa tu. Lakini kwa maajabu makubwa Mheshimiwa Rais ameweka mguu chini na bunge tukamuunga mkono. Sasa tunazo sheria ambazo lengo lake ni kumnufaisha Mtanzania, ikiwezekana kila familia, Mtanzania mmoja mmoja. Na kwa hiyo basi sina nia ya kuchukua muda mrefu zaidi ya huu kutoa wito kwa wadau ambao ndio mmejaa hapa katika ukumbi huu. Tunufaike na rasilimali hii, tusiwe sehemu ya kutorosha madini ya nchi hii tena. Hakuna sababu, kwa sababu mifumo imetengenezwa, mifumo imewekwa vizuri. Lipa kodi yako, uza kweupe mchana bila tatizo lolote popote pale duniani ukifuata utaratibu. Tume ya Madini ipo hapa, inaongozwa na Profesa Kikula, ninyi wadau wote mnamjua. Taratibu zake ziko vizuri, hakuna sababu ya kujificha ficha. Tuende kwa taratibu nzuri zilizo wazi, na wengine nitoe wito ambao hawajaingia kwenye sekta hii lakini wanaweza, basi waje wajiandikishe, wachukue leseni mbalimbali kwenye wizara ya Mheshimiwa Biteko, waingie katika sekta hii. Watanzania tunufaike na rasilimali madini, tusiwe watazamaji katika eneo hili. Mwenyezi Mungu kutupatia rasilimali hii ana sababu zake. Ni dhambi kwamba umepewa kitu halafu wewe unagawa bure. Aliyekupatia atakasirika tu, atasema huyu mtu mwenyewe ana matatizo mengi, nimempa mali, yeye anaacha tu, analiwa tu. Haiwezekani. Na wewe kula kidogo. Ndio sisi Watanzania tufaidike na utaratibu ambao serikali yetu imeweka. Nimalizie kwa kuwatakia kila la heri na mafanikio mema katika jambo hili linalokuja, na pia na matumaini kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote na mwenyekiti wetu wa kamati yuko hapa na makamu wake yuko pale Mheshimiwa Mariam. Tutapeleka habari hizi kule bungeni za jambo hili zuri sana linaloingia katika historia la mkutano huu mkubwa na mafanikio ambayo tunayatarajia baada ya hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, nashukuru sana kwa fursa niliyopewa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo umetoa salamu zako zilizomgusa kila mtu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo asubuhi katika wale watoa mada tulimpata mtoa mada mmoja anaitwa Profesa Lumumba kutoka Kenya, Chuo Kikuu cha Nairobi. Alisema Afrika lazima isimame kidete na hata kama itawezekana ianzishwe wizara kama zilivyo nchi nyingine huko Uarabuni, ambayo imaanisha wizara inaitwa the Ministry of Impossibles, ili Afrika ipambane na isimame kidete kutetea uchumi wake na kujenga uchumi wa Afrika.